Kitu gani kinafanya watu wengi wanaosomea fani ya uandishi wa habari na utangazaji kukosa ajira baada ya kuhitimu masomo? Ni moja ya swali ambalo limeulizwa na moja ya watu ambao wanafuatilia, moja ya wanafunzi wa Broadcasting and Journalism ambao wameingia kwenye group ambalo wanasubiri ile training yangu maalum kabisa ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 10, ambayo itakuwa ni kuhusiana na namna gani mtu anaweza akaanza kutumia ujuzi huu akiwa chuoni na ikibidi hata kuanza kutengeneza pesa ikiwa bado yuko chuoni. Hili jambo linawezekana kabisa. Lakini nimefungua mlango wa watu kuuliza maswali, nao maswali ndio yanakuja. Swali limeulizwa, nini kinasababisha wanafunzi wengi wanaosomea broadcasting and journalism au uandishi wa habari na utangazaji kuishia kukosa ajira pindi wanapohitimu? Nikienda moja kwa moja kujibu swali hili, binafsi naona kabisa kwamba jambo la kwanza ambalo linachangia tatizo hili ni kukosekana au upungufu wa ujuzi unaohitajika sokoni. Yaani kwamba mtu anamaliza chuo lakini anakuwa hana ule ujuzi hasa unaohitajika sokoni. Namaanisha nini? Ujuzi unaohitajika sokoni, mathalan kitu kama uhariri wa video, tunaongelea video editing, lakini pia hata uandishi wa kina ule wa fikra za kufikiria, kuandika vizuri, ujuzi yani katika uandishi, sawa, au hata matumizi ya digitali. Yani mtu unakuta bado yupo nyuma, yani labda muda wote yuko chuoni, au kama alisoma labda advance na huku labda chuoni kote alikuwa anatumia tu simu ya tochi. Kwa hiyo si mtu anajua sana kuhusu smartphones, si mtu anajua kuhusu matumizi ya internet na vitu vyake, mitandao, hajui matumizi mengi ya kompyuta, labda zaidi ya kutype tu ndo anajua, na siku akiipata kompyuta, si ndio? Mtu kama huyu akiajiriwa, yani kunaweza kuwa kuna tatizo. Lakini ubaya zaidi sasa ni kwamba waajiri wengi wanapotaka kuwaajiri watu katika sekta hii, huwa moja kwa moja uwezo wako unaonekana. Kwa sababu ukija tu pale mbele, fikiria kama ni mimi nakufanyia interview. Yaani ukija kusimama tu hapo nikakuuliza, niambie kuhusu wewe. Hapo hapo naanza kusikiza, yani nasikiza na kuangalia pia huyu mtu kiasi gani anaweza kufit kwenye kampuni yangu. Huyu mtu kiasi gani anaweza kutusaidia kusogea mbele zaidi. Okay, tuna watangazaji tayari, lakini huyu tukimuongezea kwenye timu itamaanisha nini? Kwa hiyo ule ujuzi wa vitu ambavyo vinahitajika kwenye soko mara nyingi unakuta watu wengi hawana mpaka wanamaliza chuo. Na unakuta chuoni amekaa hata miaka 3, lakini anatoka pale hakuna kitu. Wachache ambao unakuta kidogo wanakuwa wako vizuri, na baada ya hapo labda wanaenda field na wanajishikiza sehemu na kufanya zile labda internships kwenye kampuni kadhaa, wakipata vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wanajitahidi kusogea, lakini wengi unakuta yani hawajapata internships, yani kwenye media walienda siku walipofanya field labda, si ndio? Then wakaja wakamaliza chuo, then wanaingia mtaani. Kwa hiyo wao ni kwamba wamefaulu tu, wana kile cheti. Sasa kile cheti kinaweza kikawa kigumu sana kukupa tu kazi kwa sababu labda tu umefaulu vizuri, lakini kumbuka cheti hakifanyi kazi. Huku wanataka manpower, ni mtu afanye kazi, ni mtu mwenyewe yeye ajiuze na skills, ujuzi alionao yule mtu, sawa sawa. Fikiria unafika pale, labda hata kujieleza inakuwa ni matatizo. Sasa mtu anaanza kuona, oh. So, mbona umekuja sehemu sio sahihi? Ni kwamba kama unashindwa hata kujieleza, sidhani kama mwandishi wa habari unaweza ukashindwa kujieleza. Nikupe mfano mzuri sana. Wakati nimetangaza hii fursa, ili ni jambo ambalo kwanza sikulipenda. Wakati nimetangaza hii fursa hivi nilivyoitoa, nikasema watu waingie kwenye group wasikilizie kwamba kutakuwa kuna hii itafanyika tarehe 1 mwezi wa 10. Lakini nikasema kwa kuwa watu watakuwa tu wamekaa, nitakuwa kila siku nalifungua group kwa muda fulani na ruhusu maswali tu, kwamba watu watume maswali kuhusiana na tasnia. Yaani kwamba iwe ni sehemu ambayo upo tayari lakini ni ubenefit kitu fulani, yani unufaike na kitu fulani ambacho kipo pale, sawa? Kwa hiyo watu waulize maswali, mimi nitawasaidia kwa kile ninachofahamu. Sasa wakati watu wakiuliza maswali, mtu mmoja anaibuka, yeye hajauliza swali ila akasema kwamba inabidi tuangalie sana huyu mtu mwenyewe tunayemuuliza, yeye alifaulu kiasi gani, na pia yani ana ujuzi kiasi gani, anajua nini sana kuhusu hii tasnia, vitu kama hivyo. So I was like, hey, hivi kweli mwandishi, yani mwanafunzi wa uandishi wa habari unashindwa hata kufanya research kidogo? Kwa sababu unajua ningekuwa labda ni mtu mkulima tu ambaye nipotoka huko sijui kani chochote, sawa? Alafu nakuja hapa nakwambia jamani, nimeandaa kozi hii au training hii. Au sema bwana huyu nani? Lakini huyu nani kama amesema jina yake ni nani, katoa historia yake na historia ipo. Na yule aliingia kwenye group nimeweka, nimeshare history yangu kwenye industry pamoja na nafanya nini. Mtu anaweza akaona sasa hivi social media zangu, akaona YouTube channel yangu, akaona Facebook yangu, akaona Instagram yangu, akaona moja kwa moja ile track ya huyu mtu anaelekea wapi, Akaona delivery yangu kila siku, kila sehemu kama hivi na kwenye content zote ambazo unafanya. Moja kwa moja unaweza ukapata picha kwamba okay, huyu jamaa yupo kwenye industry zaidi ya 10 years na alitoka huko kwa miaka kadhaa, yuko nje, hayuko kwenye ajira kwa muda wa miaka kama 5, yuko nje ya ajira. Anaweza kutufundisha kitu. Lakini mimi kwanza mtu mwenyewe watu wakamwambia bwana, ina maana wewe huwezi hata kufuatilia basi. Anarudi tena anasema kwa sababu huwezi jua bwana, watu wengine wanza hajui chochote, tukamuuliza maswali ambayo yako sijui juu ya kiwango. Alafu sasa sio hilo tu. Huyu mtu anavyoandika zile message zake, yani ni kama mtu labda wa form 2 hivi, yani message za kitoto. Kwa mfano akiandika sasa anaandika XAXA sasa, alafu neno kuuliza twice kama aliandika kuuliza. Sana jiuliza, mwanafunzi wa uandishi wa habari anaandika kuuliza. Mwanafunzi wa uandishi wa habari bado anaandika ksaksa. Na nani anamwandikia hivyo? Anaandika kwenye sehemu ambayo anaweza kupata fursa ya ajira. Who knows? Who knows kwamba linaweza kuwa group tu la training tu, lakini who knows kwamba kuna watu wanaweza wakaonekana wakapata mchongo fulani. Who knows? Mimi sinaweza nikawaajiri nyewe vijana wengi tu ambao nikawaweka sehemu tukafanya kitu, si ndio? Kwa hiyo mtu anaweza akapata opportunity ya mtu ambaye amemtangulia sana mbele, ya mtu ambaye anaweza kumwajiri, lakini still aka display upuuzi wake wote wa kitotototo, yani wakati anajua hili ni jambo serious. Na yapo magroup mengine ambayo yanakuruhusu kwenda kufanya upuuzi, kufanya uchekeshaji kama unataka kafanye, lakini hili ni group ambayo libakie tu kwamba watu wajifunze, wapate elimu, ipatikane cream ya kile kitu ambacho tumekusudia kukifanya, sawa? Na pia tuokoe muda wa watu wengine kuacha watu kufanya vitu vya kipuuzi wakati mwingine. Kwa hiyo pia upuuzi kama huu ni moja ya vitu ambavyo vinachangia watu wengi kukosa ajira. So hii ni sehemu ya kwanza. Itakuja video nyingine nitaelezea vitu vingine ambavyo vinapelekea watu wengi kukosa ajira pale wanapohitimu.